Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Amma ba'du, nianze kutambua uwepo wenu nyote kwa nafasi zenu na daraja alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na heshima zenu, lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa watu maalumu, na hilo lipo hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bahati mbaya Waislamu, kuna baadhi ya vitu hakuna anayetukataza, tunajikataza sisi wenyewe. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la kimaumbile ametuwekea. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru, ni Qur'ani suratu Al-An'am. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru. Mungu anasema na Bwana wako mlezi anaumba chochote anachokitaka, na baada ya kuumba chochote anachokitaka, hapo hapo anachagua chochote anachokitaka kiwe vyovyote atakavyo yeye. Hii kuonyesha hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu sawa sawa, kuna uadilifu. Napenda nirudie hapo. Mwenyezi Mungu moja katika sifa zake ni adala, uadilifu, mwadilifu sana. Lakini akatuwekea kwamba vitu haviko sawa. Nikupe mfano. Kofia ni nini? Ni vazi. Sawa. Niende haraka haraka tu. Boxer, chupi ni vazi. Labda nianze chini. Chupi ni vazi. Chupi. Tuko darasani? Kofia ni vazi. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika viwili hivi, kila kimoja kukiita ni vazi, lakini hakuna usawa katika matumizi. Ukitaka lazima usikilize usawa katika vivazi viwili hivi, utachekesha na hatutokuelewa. Baada ya kukuona ni mtu mwenye akili, tutakuona huna kitu kichwani. Siku moja ukasema haiwezekani, kofia ni vazi, chupi ni vazi, leo ngoja nifanye usawa sawa. Kila siku chupi kuvaliwa huku, leo nitaivaa kichwani kisha niende msikitini. Tunakupokeaje? Umeona? Lakini ulimwengu tuliokuwa nao leo ndio yule aliyosema mmoja katika washairi wa zamani, qulibat mafahimul hayati wa budilat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u. Budilat au qulibat mafahimul hayati wa budilat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u. Yamebadilishwa mafuhumu ya maisha haya tunayoishi na terminology, istilahati za kimaisha zikageuzwa geuzwa. Leo hii ukweli ndo uongo, uongo ndo ukweli, na ukitaka ubadilishe unapata tabu. Sawa sawa. Kwa hiyo niwatambue watu hawa waliokuwa kwenye viti, na ndio Mungu alivyotaka Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama sisi ni Waislamu wenye kupokea Qur'ani kitabu chetu, ndio wenye haki hiyo. Upande huu wa kulia, pamoja na mhadhiri wetu wa leo, shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Idi bin Sheikh Ali Idi hafidhahullah, wale watatu kule ni mashehe wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Ni haki yenu mkawajua, ndio mashehe hao.
Pamoja na Sheikh Abdallah Idi mlokuwa naye huku, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, wenzake ni wale. Kama vile tunavyojua mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Ilala, Kigamboni, Ubungo na Temeke wanakuja hapa, si tunawajua wale, ile serikali, lakini kuna wanaoshughulika na imani zetu na roho zetu ni watu hawa. Ndio maana leo kila mmoja nikaomba aseme huku Masjidu Dar es Salaam. Yaani hii ni tafauli ya jina la msikiti kwa mji tunaoishi. Sikulifanya hilo popote. Tumekwenda Masjidul Qadiria, tukaenda Masjidun Nur, na leo tatu tuko hapa Masjidu Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam naitambulisha Dar es Salaam. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Tumsalie tena Mtume Muhammad. Hawa mzijue sura zao. Sheikh Zailai najua mnamjua siku nyingi, lakini huyu ndio shekhe wa wilaya ya Temeke, ambao zamani mpaka Kigamboni ilikuwa Temeke, na shekhe alikuwa ni huyu hapa. Nani kampa ushehe? Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mungu anaumba atakacho. Katika kalamu ya Mungu imeandika awe shekhe wetu wa wilaya ya Temeke. Anaifuata ndugu yangu wa Ukae, Sheikh Adam Mwenye Pingu, shekhe wa wilaya ya Ilala. Nani kampa ushehe? Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Anayempata Sheikh Maulidi wa Kidebe, shekhe wa wilaya ya Ubungo. Hawa watu mwajue, na naomba mkitoka hapa mchukue namba zao za simu. Inawezekana wewe unakaa huku Kigamboni, lakini una ndugu yako ana matatizo ya Kiislamu Ubungo, yule ndio mwenyewe, na upige naye picha, upige naye picha tu. Tusipowatukuza sisi watu wetu hawa, hakuna atakayetukuzia. Mmoja katika watu wa mantiki anasema wazi, at-tabi'atu la taqbalu al-faragha fa idha lam tamla al-fursata bisalahin fasawfa yamla'uha ghayruka bifasadi. Nature, ulimwengu Mungu alivyoumba hauna kitu, hakuna. Yani duniani Mungu hajaumba hakuna, hakuna. Kwa mfano, naomba hiyo chupa, mimi mwalimu, hiyo ya huko hiyo. Ehe. Hii chupa mnaiona iko tupu eh? Eh? Basi sio tupu hii. Yaani tu chupa tumezoea kuwa ina maji na au iwe, haijaumba hivyo Mungu. At-tabi'atu la taqbalu al-faragha. Wazungu wanasema hakuna kitu kinaitwa vacuum. Vacuum ni kwamba kitu patupu. Hata hapa msikitini tukitoka sote na mafeni tukang'oa, na taa tukang'oa, na saa tukazing'oa, na mikrofoni na mazulia tukayatoa, kisha mtu akakuuliza kuna nini msikitini, usiseme msikiti mtupu. Wewe itakuwa umeangalia vitu fulani fulani unavyovijua. Akili yako itaishia kwenye feni, kapeti, meza, watu, taa, sijui nini, lakini kitu kimo wewe ukioni, kwa sababu hiyo ndio inaitwa vacuum. Tumeelewana vizuri? Maana yake, ngoja nitoe mfano mnaupenda. Mnaupenda mfano mzuri. Si una watu wengi hapa tuna wake zetu eh? Basi tusipofanya atafanya mwingine. Mfano mzuri huo eh? Maana wakati mwingine leo nimepata tabu na mimi napenda kuangalia mitandao, hata mfano hapa nilikuwa naangalia angalia huko nasikiliza hizi mada. Leo nimeona kula kitu kule kwa sababu napenda kutoa mifano hii, kwa sababu lazima tuende ile mifano tunaijua sana, tumejiachia mpaka tunaendeshwa kama vitu vidogo vidogo, wakati akili kubwa tunazo. Leo kuna mmoja katika wasanii ameposti kwamba na mimi nitashiriki Usafi, si leo tumefanya usafi Dar es Salaam, alafu akiweka na kijipicha changu pale juu. Bwana bwana bwana, bwana, wametukana watu. Hapa Sheikh Walidi anafeli. Kuna mmoja kaenda mbali, sisi tulikuwa tunamwamini sana, lakini kaingia BAKWATA, lazima itatokea hivi. Wametukana wale, kisa msanii Muislamu kasema atakuja naye feri na Muhimbili na Ocean Road. Ndio hivyo kweli. Msanii kushiriki na sisi kufagia ndo matatizo. Mtume Muhammad alikwenda katika moja ya vita, mashekhe wa wilaya wapo, alichukua watu gani? Mushirikina. Mushirikina kabisa. Sheikh Abdallah, si unajua Sheikh kenda nao Sheikh Idi, hamna kila kisa. Na wauliza mashekhe hawa, kwa sababu siku zote muuza nazi adui yake muuza nazi mwenziwe. Kenda nao vitani wamsaidie yeye, ndivyo sivyo? Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenda na mushirikina katika vita wamsaidie, kuna ajabu ya sisi kuenda na wasanii kutusaidia kufagia? Hivyo hatari ya kufagia na hatari ya vita, kitu gani katika vitu viwili kina hatari sana? Tutengeneze wakati, tusingojee vitu mpaka tuambiwe hivi. Sasa nimesema ukimwaga maji tu, ukimwaga kabla ya kufunga upepo umeingia. Kwa hiyo kuwa chupa tupu haipo. Kwa hiyo tusipowaheshimu watu wetu sisi, hakuna atakayekuja kuwaheshimu. Tumswalini tena Mtume Muhammad. Kwa hiyo hiyo nimesema nitaka niweke pointi ya kwanza, mwajue hawa watu mashehe. Mtu asipowatukuza mashehe basi balaa kubwa. Kwa hiyo mwajue. Na huyu Sheikh Abdallah Idi mnamjua, ndugu yenu, mwanenu, na anafanya kazi vizuri Kigamboni. Na ikiwa anafanya vibaya vibaya, mimi nitataja namba yangu ya simu. Simtumbui, lakini nitaongea naye. Na hiyo ndo kawaida yangu, nitaongea naye. Kaa chini. Hiyo pointi ya kwanza. Pointi ya pili nimalizie, hiki tunachokifanya ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Ni kitu kinachotakiwa kifanywe kila wakati. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana neno lao, taalu natafakkaru saa, yani njooni tutafakari Uislamu na maisha yetu angalau kitambo kidogo. Waislamu leo hatuna jambo hilo la kukaa na tafakuri ya dini yetu. Na kama walivyosema wasemaji wote hapa leo, dini anasema mtu yoyote tu, mtu yoyote leo anasema dini. Na ukitaka dini leo nenda saluni au nenda katika vijiwe vya madalali. Sasa hapo mbona mtingishi kichwa? Si wote tunaendaga saluni? Mnaonaje masala yanavyonyambuliwa mle ndani? Sawa sawa na kile kisa cha Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, siku aliyokwenda kufanya umra, alivyomaliza kufanya umra yake kama kawaida, mwisho kaenda kunyoa. Alivyoingia tu katika mlango wa kinyozi, bila ya kujua kama aliyokuja kunyolewa ni Imamu Abu Hanifa, Imamu al-Azam, yeye kaanza tu kumwambia Imamu, elekea kibla. Anamuelekeza kibla Imamu. Imamu hamna tabu, akamuuliza hapa kwako kibla kiko wapi? Akaambia huku. Imamu akaelekea. Haya. Akamnyoa mpaka mwisho. Sawa. Alipomaliza Imamu, wenzetu wale walikuwa wanapenda wakati wote kun mustafidan kula yaumin ziada, yani wakati wote wanapenda faida ya mambo ya kielimu. Akaambia, baba, nashukuru umeninyoa vizuri na sasa umefikia wakati wa kukulipa, lakini kabla sijakulipa, nilivyoingia hapa uliniambia nielekee kibla, sasa nipe faida na mimi. Umepata wapi haya ya kumuelekeza kibla unayemnyoa? Akaambia, bwana wewe nipe pesa yangu, mimi nimesikia tu uko vijiweni, uko nimesikia. Mimi nishasikia wengine wananisubiri huko bwana. Imamu akatoa pesa yake akampa, akaondoka na hasira.
Alivyorudi katika khema lake anawaambia wanafunzi wake, jamani tusomeni tu, jamani tusome dini, tumewachia vinyozi huko, dini tumewachia. Na ndio leo dini wallahi iko katika vinyozi. Ukiingia saluni yoyote yanasemwa masala ya hedhi, masala ya mirathi, masala ya maulidi, masala ya mwezi, mtu ana na sisi tunayochukua pale ndio dini yenyewe hiyo. Tumefikia hapo, tunaonyesha hawa viongozi hawa turudi katika mstari wetu, na tunaweza kurudi, semeni insha Allah. Kwa hiyo haya tunayofanya ni muhimu, wala msione tunachelewa. Na tumekuja nayo mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika wiki wenyewe tunaita wiki ya Maulidi, wiki ya, unaweza kushangaa yametoka wapi haya? Tunaanza mushkeli hapo. Ngoja niwapeni mfano. Mimi muda mfupi baada ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kunikaimisha kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na nikavutana vutana naye kidogo, hatimaye nikashindwa, nikakubali. Mwenyezi Mungu amhifadhi na niomfanyie wepesi na mimi. Muda mfupi tu baada pale, ilikuwa nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 5, nilialikwa hapa. Kuna hoteli moja inaitwa Hayati, zamani kunaitwa Kilimanjaro, mnaijua eh? Nilialikwa hapa katika siku ya samaki duniani, siku ya samaki duniani. Hapo nilikuja. Muda mfupi baadaye nikaalikwa siku ya baba duniani. Baada nazo tarehe, kama nitaangalia kwenye simu zangu nakumbuka. Lakini hivi sasa hivi katika meza yangu ofisini na mwaliko wa siku ya wanyama pori duniani, itakuwa tarehe 22 Novemba. Nyani, wadudu gani sijui wana siku yao. Hivi mdudu gani unamkumbuka haraka? Ngiri. Sawa. Sasa tuache hizi siku zingine za baba, mama, mtoto, ngiri. Nitaje ile siku ya samaki. Siku ile tuliambiwa maneno mengi sana kuhusiana na faida za samaki. Faida, lakini na faida ya bahari kwa ujumla wake. Na nyinyi mko jirani na bahari, na nadhani wengi hapa mnafanya kazi baharini. Mpaka ule mkoko niliujua siku ile. Kumbe mkoko ule mti wa baharini Mungu ameuweka pale kwa sababu ya kutunza mazingira ya huku bara, kunyonya harufu mbaya ya uvundo tunaosababisha sisi viumbe hai tunaoishi bara. Sisi hapa tumekaa, kila mmoja ana joto lake linaopelekea harufu yake. Tumeelewana vizuri eh? Harufu hii hatuisikii hapa tulipokaa hapa, hatuisikii sawa sawa, lakini ipo. Anayenyonya harufu ile akaiyayusha ni huo mti unaitwa mkoko uliokuwepo hapo chini. Mkoko mmoja una kazi ya miti 10 katika hilo. Maana kila mti unafanya kazi hiyo huku duniani, lakini mkoko peke yake, ule mjiti mwembamba ule, kazi yake ule unazidi miti 10 ya huku. Takbir. La, sio ile mikoko hapa tusingekaa, labda tungekuwa tunatia nyudi tu hapa. Walisema wataalamu kuieleza bahari na matumbawe, bahari na mawimbi, bahari na upepo wake, bahari na moto uliokuwa mle, bahari na mafuta, bahari na samaki waliokuwa mle, wakaelezwa sana. Kisha na sisi tukapewa nafasi mashehe tuchangie. Mimi nilichangamka sana kwa sababu kuna aya zimo katika Qur'ani siku ile nilizijua vizuri zaidi. Nikamtaja na mimi samaki kwa mujibu wa Qur'ani na bahari yenyewe. Umeelewa? Tukataja samaki ile baharini kule, inapatikana lahman tariya na bahari yenyewe litastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara alfulka fiha mawakhira walitabtaghu, mpaka mwisho. Rudi katika Suratul Nahl utakutana mambo hayo, raha mustarehe. Nikamtaja samaki sasa kiqurani, wenyewe walishika viuno hivi, Wakajiona kumbe huko sio mchezo huko eh. Nikamwambia nyewe wenyewe mnachukua huko. Nikamtaja samaki na nguvu alizozitaja Mungu alizokuwa nao samaki na anazompelekea mwanadamu kuwa nazo. Tofauti ya kiumbe samaki, kiumbe yoyote duniani kadiri akiwa mdogo ana nguvu zaidi kuliko akiwa mkubwa. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi. Mtu akiwa mdogo anakuwa na nguvu kamili, kadiri akiwa mkubwa anafanyaje? Anapungua. Samaki kadiri akikua ndo ana nguvu zaidi. Wapo wavuvi hapo. Kadiri akikua ndo ana nguvu, na watu wanaokula samaki wana nguvu zaidi kuliko wanaokula nyama nyingine. Nguvu za kubeba, nguvu za akili, nguvu za kuona, hata zile nguvu za usiku. Kaelezwa yule papa Kinengwe, mnamjua eh? Baba yule ana hatari sana yule. Yule papa yule. Anatia heshima sana. Nikaeleza, nilivyoeleza vizuri wakanipa ubalozi wa samaki. Hivyo mimi mnavyoniona hapa, balozi wa samaki, wa Mafia, wa hapa kwenu Feri, wa wapi Kimbiji, wa kwetu Kisiju, wa Zanzibar, mimi balozi wa na mshahara. Kwa sababu gani? Nimemueleza vizuri samaki, na sio nimeongopa, nimetaja faida za samaki duniani. Sasa niulize, huyu aliomueleza samaki mpaka mimi nikapata ubalozi, sina haki ya kumweleza? Ikiwa samaki ana siku yake, nyani ngiri ana siku, baba mama mtoto ana siku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwekea siku ni haramu? Mbona mnijibu? Si haramu. Lakini lakad qulibat mafahimul hayati wa ghuyirat, tumebadilishiwa sasa. Kitu kama hichi inaweza kuwa mtihani mkubwa. Hapana. Alam nashrah laka, nani huyo? Mtume. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, kwa ajili ya nani? Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wa saif, kwa ajili ya nani? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, jamaa mezama, kwa ajili ya nani? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal, nani huyo? Mmoja katika wanachuoni wa Azhar University anasema Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu. Qur'ani ya Mungu yote inakuelezea wewe Mtume Muhammad. Ikiwa wewe ni mtu wa kuelewa kidogo kidogo haraka haraka, sasa hiyo Qur'ani yote inamuelezea Mtume, hiyo tabatiada Abi Lahabin, Muhammad hapa yuko wapi? Ndio yupo hapo. Abu Lahabi amemkutale kwa ajili ya nani? Mtume Muhammad sallallahu na mingine zote. Kwa hiyo sisi tumewaletea tushirikiane pamoja na nyinyi wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya yale mazuri aliyotufanyia. Tumeianza, tumeizindua tangu Jumamosi iliyopita mpaka leo tunaendelea nayo. Tumeiita wiki ili isitoshe, lakini tutakwenda hivi mpaka siku atakayozaliwa mwezi 11. Tulikuwa na matukio mengi sana ambalo mengine tumemaliza leo mchana. Leo tulikuwa tuna usafi Dar es Salaam yote, hawa mashehe wote hawa mnaona hawa wote hawa, kwa sababu wiki hii tumeipa kauli mbiu mtume na mtume na, basi hawa wote wamefagia leo hawa. Sasa sijui tena nia zao, kama walifagia kwa sababu ya Walidi wamekosa, lakini kama walifagia kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thawabu zao watakazozikuta kwa yale matakataka walioondoa leo huko kwa Mwenyezi Mungu, wenyewe watashangaa. Ndio yale mali hadha alkitab lam yughadiru saghiratan wala kabira illa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo tunaendelea katika hayo, tuna hii mihadhara. Hii mihadhara ni mitano, leo ni wangapi huu? Watatu. Mhadhara wa kwanza ulikuwa nikumbushe mtume na nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam na malezi.
Mada ilikuwa nzuri sana, Mtume na hii tuliiweka wilaya ya Ilala. Mashehe wote hao mpaka Sheikh Abdallah Idi alikuja Mtume na malezi. Leo kilio kikubwa tulichokuwa nacho duniani ni malezi. Umefika wakati mtoto wa kiume mwenyewe mzuri kaumbwa na kifua kipana kama changu, lakini raha yake haitwe Rehema. Inna lillahi. Mtoto wa kike na ukike wake, lakini anataka aitwe Saidi, na sauti anabadilisha, nywele ananyoa, suruali anavaa, na akiwaona mtoto wa kike mwenzio anamtamani. Anambia, oya vipi, utaondoka na mimi au vipi? Unaenda kumfanya nini huyo? Dunia imeharibika kwa sababu ya malezi. Watu wameacha malezi ya Mtume Muhammad. Niwaambie. Kuna nchi za jirani kabisa zishasaini na kukubali hayo. Moja katika nchi tumeenda, mimi nimekuta ni sheria hasa katika sheria za kazi na activities zote za nchi ile. Hata kama unaenda kuomba leseni ya biashara upewi, ila kama biashara ile inahusisha waajiri, utakao waajiri wafanyakazi, lazima mmoja awe shoga. Umekuja kuomba leseni ya biashara ya daladala, wanakwambia utakuwa na wafanyakazi wangapi? Sawa, utakuwa na utingo, mpiga debe na driver. Ambia shoga atakuwa nani hapo? Imenieleka, nyinyi mnacheka. Basi driver wangu atakuwa shoga. Nataka kufungua mgahawa wa kuuza chai na nini na nini, wafanyakazi wangapi? Atakuwa mpishi atakayesevia watu, lakini mfunga milango na mfanya usafi, sijui na nani, shoga nani? Moja katika saluni ambayo nilikuwa kila nikienda nanyoa, safari nimekwenda nimemkuta mmoja katika hao. Mza, ndugu yangu vipi huyu? Akasema, huyo nikimfukuza na nyang'anywa leseni riziki basi. Na huku tuombe Mungu, lakini kwa sababu ni hapo kwa hapa wanataka yaje. Tunaweka haya ili kumuomba Mwenyezi Mungu na sisi kupeana uelewa tuyaweze kuyafukuza. Jana tukawa na mada ya pili, Mtume na nini? Mtume na elimu. Imeelezwa vizuri na Sheikh Ali Mbwera. Tulikuwa Kadiria Temeke. Leo tuko hapa Kigamboni, Mtume na habari. Tumesikia mada nzuri kabisa. Kaka yetu ametufundisha namna gani habari, na ni jambo kubwa. Leo tunajisahau katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika Surati Nur aya namba 19, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Qur'an Suratu Nur aya namba 19, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wa fil akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wale ambao wanapenda kueneza udaku, kueneza udaku. Yani wewe raha yako ni kueneza matatizo duniani hapa, kuchafuke maneno ya kuwalipua lipua watu. Mungu kalimaliza pale, lahum adhabun alimun, wana adhabu yenye kutia uchungu duniani na akhera. Tena Mungu anasema mimi najua nyie hamjui, maanake anajua atawafanya nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiona huyu kipenzi chake Muadh ibn Jabal, akamwambia ya Rasulullah, nieleze jambo litakaloniingiza peponi, nieleze jambo litakaloniingiza. Mtume akamwambia laqad sa'alta an adhimi walakinahu yasirun liman yassarahu Allahu la. Umeuliza jambo zito kubwa, lakini ni jepesi kwa yule ambaye kwamba Mungu atamfanyia jambo hilo wepesi. Akamtajia mambo ya matano. Haya mambo yetu haya, An ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma ramadhan wa tahuja albaiti. Nguzo tano. Kisha yule bwana akataka kitu kingine, akamuongeza akamuongeza mpaka vimemalizika. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Muadh bin Jabal, hal adulluka bimalaki kulli dhalika? Hapo sasa angalia maneno ya Mtume. Yule bwana kila alichomuuliza Mtume, Mtume alimjibu sallallahu alaihi wasallam mpaka akatoshewa, vimeisha. Mtume akamwambia, sasa hayo yote uliyotaka kuna mfalme wao, kuna akikaa vizuri hayo yote uliyotaka atakuwa vizuri, akikaa vibaya na hayo yote atakaa vibaya. Akamwambia, bala ya Rasulullah, sasa kama huyo ndo mfalme ndio mwenye kumiliki, nieleze. Mtume alitoa ulimi wake, alitoa akamwambia, kufa alaika hadha, uzuie huu, uzuie. Muadhi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo sisi muakhadhuna, tutaadhibiwa kwa chumo za ndimi zetu. Akaambia, thaklatka ummu, umechelewa wewe. Wa hal yakubu nnas, hakuna kitakachowaingiza watu katika moto wa Jahannam illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Yani watu wengi wataingia motoni, lakini kundi kubwa la watakaoingia motoni sababu yake ulimi. Na ndio maana wenye akili zamani, Mungu atujalie katika sisi, unaweza kukaa na mtu kutwa asemi, hasemi kabisa. Nimeshawahi kukaa na bwana mmoja alionilea mwaka mmoja, nimeongea naye mara mbili tu. Mwaka mmoja nimeongea naye mara mbili na nazikumbuka hivi. Mara ya kwanza yalikatika maji katika kitongoji tulikuwa tunachokaa. Mimi nikajitahidi nikayatafuta nikayapata, nikajaza nyumba yote maji. Nilivyorudi akaniambia, umeyapata wapi? Ndio siku ya kwanza tunaongea neno. Huko nyuma tulikuwa tuna maneno assalamu alaikum wa alaikum salam, umeamka salama salama, inshallah, haya Mungu akujalie. Hayo nayo ni maneno. Sasa nje ya maneno haya ndio siku tunaongea maneno ajnabi. Maji umepata wapi leo? Nikamwambia nimepata maji mbali huko. Akaniombea Mungu na akanieleza mambo ya maji, nikaona raha siku ile. Mara ya pili katika nyumba tulikuwa tukiishi mimi na yeye, kulitokea harufu mbaya ya uvundo. Tukaamanika mle, hatujui nini. Mimi nikatafuta mpaka nikajua nini. Nikakitoa kile kitu kilichokuwa kinuka vibaya, nikatafuta nyudi nyudi na harufu nzuri, perfume nikapaka paka, nyumba ikawa inakalika. Akaniuliza ilikuwa nini? Ndio mara ya pili. Baada ya tena mpaka mwaka umekwisha. Tunarudi salamu alaykum salam. Sio mimi na wewe. Tunaanza kuongea asubuhi, na Mungu alivyotujalia haturudi nyuma. Na maneno yenyewe yote uongo, kuharibu maisha ya watu, kuharibu heshima za watu, vyeo vya watu, kutukana watu, kila huyo tena tutakuwa huyo bwana. Haya, kama yeye hatakuwa mtu, wewe utakuwa na muhimu. Jambo la habari ni muhimu sana. Tumesomewa aya hapa, watu wote wamekuja kueleza. Almuhimu tushike hadithi ya Mtume Muhammad ili tujitahidi katika mambo ya habari habari kupunguza maneno. Mtume anasema idha raaitumul mikthara fasta, mkimuona mtu ana maneno mengi kuwe na hakika kwamba huyu mwenda azimu huyo. Nirudie hadithi hiyo. Idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, ukimwona mtu ana maneno mengi useme ah, jamani kajaliwa yule chizi huyo. Kwa sababu gani? Wingi wa maneno unathibitisha uchache wa kufikiri sana. Kuwa mwingi wa fikra kuliko kuwa mwingi wa maneno. Maneno yakiwa machache, fikra zinakuwa nyingi, fikra zikiwa Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo tunawaomba tushirikiane katika jambo hili, wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho yote atakuja mtu atatueleza ratiba hii inaendeleaje. Mimi ni washukuru watu wa Kigamboni, wa ala ra'sikum Imamuna al-Azam, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la khair, na kila nikija hapa natamani msifikirie kabisa kumuondosha imamu huyu. Mbona mseme kitu? Abakie. Kwa sababu gani? Anil mar'i la tasal, anil mar'i mahma takun indaka min khalika wa in khalaha tukfi inda nasi tu'lami. Huyu fi wajhi shahidu min alkhabar, fi wajhi sio kila imamu ni imamu bwana, sio kila imamu. Misikiti mingi ina maimamu lakini sio maimamu. Imeeleweka hiyo? Anapatikana mtu tu wa kuswali ilman wa taqwan wa kadha wa kadha wa sabran, huyu mmempata imamu. Kongole kwenu, mshikeni, mpendeni, atawafikisha pahala pa kuwafikisha. Kila tunapomkuta sisi tunaona raha. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, na nyinyi Mungu awalipe kila la kheri. Mpendane, japo kwa sura uonekane mdogo kwa maeneo, lakini uwe mkubwa ndani ya nyoyo zenu. Hapo narudia tena, msikiti uonekane mdogo kwa eneo, lakini uwe mkubwa ndani ya nyoyo zenu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Ridi, tumestafidi zaidi baada ya kupata neno kutoka kwako.
Asante.
Sasa muda bado tupo ndani ya wakati wa Isha. Kuna muda wa maswali. Mlango wa nne, tukimaliza mlango wa nne tukisimama hatutokaa, patakimiwa, pataswaliwa kabisa. Sheikh Ali Kizegero, mlango wa nne, tafadhali.
اللهم صل وسلم وبارك.